Kuonekana kwa Director Kenny katika lebo kubwa ya WCB kufanya nayo kazi kumeweza kutoa mjadala mkubwa sana katika mashabiki zake ambao wanaongozwa na baadhi ya mashabiki ambao wanampenda Director Kenny. Director Kenny alikuwa ni director mkubwa ambaye akifanya kazi na Diamond Platnumz, lakini pia akifanya kazi na WCB nzima, na baadhi ya ngoma ambazo ameweza kuzifanya na kuweza kushuti video na kuweza kufanya vizuri ilikuwa ni Sikomi ya kwake Diamond Platnumz, lakini pia na ngoma nyingine kaza wa kaza kali ambazo zimefanya vizuri na tumeona kizuri ambacho alichokiweza kukifanya Director Kenny. Na wengi tunafahamu kwamba Director Kenny ni kijana wa Hanscana, lakini pia Hanscana kushai kutengeneza video ya ngoma mojawapo ya kwake Diamond Platnumz, ngoma kama Nasema Nawe, na ndio ngoma kidogo naweza nikasema iliweza kumtambulisha Hanscana na watu wengi tukamfahamu Hanscana kupitia ngoma ile ya Nasema Nawe. Lakini amua kuweza kumfua kijana wake Director Kenny na kumfanya akawa director mkubwa na mwenye uwezo wa kuwa mbunifu na kufanya vitu vizuri zaidi. Na moja ya vitu ambavyo ameweza kuvifanya katika ubunifu wake ni ngoma kaza wa kaza kama Sikomi, lakini pia kuna ngoma nyingine pale WCB nyingi ameweza kuzifanya, lakini pia kuna ngoma kama ya Harmonize Niteke ameweza kufanya na ngoma nyingine kadha wa kadha. Na kipindi hicho Director Kenny alianza kufanya kazi na Harmonize kabla ya kufanya kazi na Diamond Platnumz. Mtu wa kwanza kuweza kufanya naye kazi ni Harmonize, na pengine inasemekana kwamba habari ambazo hazina uhakika kwamba pengine huenda ikawa Harmonize ndio msanii ambaye alimuunganisha Director Kenny pamoja na Diamond Platnumz na kuweza kufanya ngoma kaza wa kaza pale na kukubalika, na mwisho wa siku kuweza kufanya kazi chini ya lebo ya WCB, na amefanya vizuri sana na tumeona ngoma nyingi za WCB kama Reze Rayvanny ameweza kufanya yeye I Love You, lakini pia ngoma nyingine kama ya Kwangwaru ya kwake Harmonize na Diamond Platnumz amefanya yeye, lakini pia ya Mbosso Hodari amefanya yeye, na ngoma nyingine kaza wa kaza ambazo Director Kenny ameweza kuzishuti, lakini pia ngoma za Zuchu na wasanii wengine pale WCB ameweza kufanya yeye. Hapo ndipo Director Kenny akaonekana hodari wa kuweza kushuti ngoma katika mpangilio mzuri na kuweza kuipangilia. Lakini tu mara baada ilipoachiwa ngoma ya Kamata na kuweza kuishuti Director Kenny na kuiweka ubora na ngoma ikaachiwa na ikafanya vizuri pia, tukaona kutokea hapo kuna mgongano ukaanzia, mgongano ambao tunasema sintofahamu ikatokea na vitu vingine kadha wa kadha vikatokea. Hatimaye tukaona Director Kenny, kwa habari ambazo zimetufikia, pengine huenda ikawa mpaka sasa hayupo katika lebo kubwa ya WCB, labda pengine amefukuzwa na vitu kama hivyo pale WCB na kwenda kuanzisha maisha yake mengine nje ya WCB. Lakini hizo ni habari ambazo hazina uhakika, maana tumemwona Diamond Platnumz na tumezoea kumuona kila mahali ambako anakwenda kushuti video lazima awe na Director Kenny na vitu vingine kama hivyo. Lakini mara tu baada ya kuanza kuandaa ngoma yake anaanzaje video, tumemwona Director Kenny akiwa hayuko. Lakini pia ukumbuke kwamba Zoom Extra kabla ya kupewa Zoom Extra ilikuwa ikiitwa Zoom Production. Wakati huo kwa habari ambazo zinasemekana kwamba eti pengine kipindi hicho Zoom Production ilikuwa na usimamizi wa matajiri wawili Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Lakini baadaye pia baada ya Harmonize kukubali kusaini mkataba wa kuondoka pale WCB na kuweka vitu vyake sawa vyote na kutengeneza makubaliano ya kwamba Harmonize alipwe na vitu vingine kama hivyo, mwisho wa siku Diamond Platnumz akaibadilisha jina na kuita Zoom Extra. Kuanzia hapo mpaka sasa tunaifahamu kwamba Zoom Extra na Zoom Production ikafia pale. Lakini mpaka sasa hivi inavyosemekana Director Kenny ameshafukuzwa. Ni habari ambazo hazina uhakika, lakini inasemekana kwamba ameshafukuzwa pale WCB. Na moja ya vitu ambavyo pengine vimeanza kuleta ushahidi wa kwamba huenda ikawa ameondoka WCB ni baada ya kuweza kuposti status katika ukurasa wake pendwa wa Instagram. Sasa sio ikisema kwamba tunaishi na watu ambao ni mashetani lakini wamevaa nyuso za kirafiki.
Tunaishi na watu ambao ni mashetani lakini wamevaa nyuso za kirafiki. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuposti status yake katika ukurasa wake pendwa wa Instagram. Na mpaka sasa hivi Director Kenny hajaonekana akiwa katika uongozi wa WCB ama akiwa katika moja ya familia ya WCB kuweza kujishughulisha na shughuli za pale WCB. Mpaka sasa hivi hajaonekana kuonekana miongoni mwa watu wanaoshiriki kazi za pale WCB na vitu vingine kama hivi. Mara tu baada ya Director Kenny jana kuweza kuposti status yake hiyo, ujumbe mzito ambao umewachoma watu wengi na watu wengi kuweza kuhisi kwamba pengine Diamond Platnumz amemfukuza na vitu vingine kama hivyo. Na baada ya kutembelea katika mitandao ya kijamii tumeona mashabiki wakihuzunishwa kwa kuondoka Director Kenny, lakini pia mashabiki kusononeka na kuongea kila ambalo mtu anaona ni sawa kuweza kuongea na vitu vingine kama hivyo. Na mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajathibitisha kwamba kweli Director Kenny amemfukuza, lakini pia hakuna kiongozi yoyote wa WCB ambaye ameweza kulithibitisha hili kwamba Director Kenny hayuko pale WCB. Ndio maana tunasema kwamba hizi ni habari ambazo hazijathibitishwa na pengine huenda ikawa Director Kenny ameondoka na vitu vingine kama hivyo, na status yake ambayo ameiandika imeweza kutufanya tukaamini kwamba pengine huenda ikawa kuna ambacho kinaendelea pale chini kwa chini, na pengine huenda kweli Director Kenny amefukuzwa WCB na kwenda kuamua kwenda kujitegemea na vitu vingine kama hivyo. Na pengine tukamuona Diamond Platnumz, kama ni kweli Diamond Platnumz tutamuona akithibitisha hili ama uongozi wake ukithibitisha hili. Maana tumeona baadhi ya vitu ambavyo vimetokea tokea ambayo kwa ameondoka Harmonize, WCB ilichelewa kuweza kutoa uthibitisho wa kwamba Harmonize ameondoka rasmi pale WCB, lakini pia baada ya kuweza kuondoka wasanii wengine kama Rich Mavoko, Q-Boy waliweza kukaa kimya na kutokutoa thibitisho wote, lakini baadaye baada ya kuona mashabiki wamechachamaa na kulitaka kulijua hili, wao waliamua kuweka wazi kwamba wasanii hao wameweza kuondoka pale WCB. This round tunategemea kwamba Diamond Platnumz atatujuza juu ya uondokaji, kama kweli ameondoka atujuze juu ya uondokaji wa Director Kenny pale WCB, ama kama bado yupo pia aweze kutujuza uwepo wa Director Kenny pale WCB. Bwana, mimi sina la ziada. Kikubwa ni kukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutembelea katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Tunatumia kama Msafi Media.